Usijidharau, jikubali, tafuta wazo. Ona mimi ninavyojikubali, hata wewe unaweza ukajikubali ukafika mbali. Usiogope macho ya watu. Macho ya watu hayawezi kukufanya wewe uweze kufeli. Kumbuka waliofeli wana maneno na wana tabia za kurudisha watu nyuma na wana tabia za kuvunja moyo ili wewe usiweze kutimiza hatima yako na usiweze kuifikia hiyo hatima yako. Jikubali, usisubiri watu wakubariki wewe, jiamini. Ona mimi ninavyojiamini, niko tayari
Wewe unajua Simba anacheza saa hizi?
kusuka
Hapana, sio Simba.
umeme ijapo sijaenda TANESCO.
Yanga.
Angalia, najikubali hivyo, najiamini na naamini ninachokifanya kwamba ipo siku nitatimiza ndoto. Hakuna aliyezaliwa kwa siku moja akatembea. Zipo hatua. Hizi ni hatua za awali. Hizi ni hatua za awali. Ya, najiamini. Wewe mwenyewe ukijiamini, unaweza ukafanya makubwa kuliko hayo unayoyaona hapa. Ninaamini hivyo. Maana imani ni kuamini bila kuona.
Kilogramu 6 vifaa vyake na mtungi wa kilogramu 15 vifaa vyake pia.
Usisubiri kushuhudia kama hivi navyo.
Tumia Allgas kwa kuwa ni rafiki wa mazingira. Salama.
Usisubiri kushuhudia hivi. Jikubali. Ingia kwenye usubutu. Subutu, utaona. Usifikiri kwamba wanasema uongo au maandiko yanasema uongo. Mungu anaposema kwamba atakubariki kwa kazi za mikono yako, ni lazima ufanye kama hivi ninavyofanya. Lazima uwajibike kama hivi ninavyowajibika. Mazuri hayaji hivi hivi unavyofikiri. Mazuri hayawezi kuja kama vile tunavyofikiria sisi kwa akili zetu za kawaida.
Eh, simu. Nilikuwa nishaisahau. Nikajua hujaiona. Ah, yaani hapa imeanguka, ningeiacha hapo hapo kwenye kiti.
Lazima tuingie kwenye matendo.
Hatari.
Matendo ndio kila kitu.
Yaani hapa bora ilivyoanguka ndio nimeiona.
Matendo ndio mpango mzima.
Ina maana ningeinuka nikaiacha hapo.
Matendo ndio mpango mzima.
Wakati ndio maisha yenyewe. Ah, wewe simu sio shida, line.
Waliofika mbali wote ni sababu walisubutu.
Yaani line ukishaanza kupoteza namba kwa watu, alafu mwingine unakuta mnaheshimiana, akikupigia unaanza kuuliza we nani?
Tunaua ndoto zetu kwa sababu hatuna usubutu.
Ah, tayari yani hapo unakuwa umeshaharibu.
Usubutu hatuna. Jaribu kusubutu kama mimi hivi.
Ndio maana ukinini lazima utamuuliza nani.
Asiyejua anaweza kahisi ni kama vile naigiza, lakini ninachokifanya ninakiamini.
Wewe unaanza kumuuliza we nani? Mimi mwenyewe nakereka sana.
Sijaribishi, nafanya. Nafanya kama vile natania hivi hivi unavyoniona ninavyogeuka hivyo.
Ngapi ngapi jamaa?
Ya, na hivyo ndo nafanya.
Kipindi cha pili Nani na nani anacheza?
Nafanya nikiamini kwamba siku moja nitatimiza ndoto.
Kwani Yanga ni saa hizi?
Ya, hata Yusufu walitokea kumuita mzee wa ndoto.
We subiri kwa. Wanaenda kipindi cha pili. Sema ni usiku.
Aliitwa majina mengi.
Na matokeo yakoje?
Ya, hata mimi unaponiona hivi huwezi amini.
Na ukiangalia atakayeanguka ni nani?
Yapo majina watu wanaoniita, ila nakubaliana. Nakubaliana kwa sababu ndio wakati. Usipingane na wakati, ila subutu tu. Ingia kwenye usubutu. Ipo siku utaona Mungu anachokifanya kwenye maisha yako. Ipo siku utashuhudia kwa macho yako mawili.
Eh.
Utakapokuwa umefanikiwa, mpaka sisimizi watatambua kwamba umefanikiwa.
Se, kumbe ni 0-0.
Yes.